Ligi Kuu ya Tanzania Bara imemalizika na tayari mfungaji bora ameshajulikana ambaye ni George Enoch Mpole. Mabao 17 yametosha kumfanya Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga kunako klabu ya Yanga kushindwa kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Sasa mapambano yalianza tangu mwanzo mwa msimu. Fiston Kalala Mayele akifunga, George Mpole naye pia anafunga. Mambo hayo yaliendelea mpaka ilipofika mchezo wa mwisho. Alikuwa hajulikani ni nani ambaye atakwenda kuchukua ufungaji bora, wakiwa wote wamelingana mabao 16 kwa 16. Ilikuwa ina wahitaji wote waweze kufunga ili waweke au ili wajiweke kwenye maeneo mazuri ambayo yatawafanya waweze kuwa wafungaji bora. Lakini kwa upande wa George Enoch Mpole akafanikiwa kufunga goli moja ambalo ndilo limemfanya aweze kuwa mfungaji bora. Sasa mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, Yanga waliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Dennis Nkane. Sasa kuna nafasi ambayo Fiston Kalala Mayele aliipata na kuweza kufanikiwa kuweka mpira kambani. Sasa baada ya kuweka kambani, mwamuzi Kibendera akanyanyua kibendera chake juu kwa kuamuru kwamba Fiston Kalala Mayele alikuwa kwenye eneo la kuotea, hivyo alimaanisha kwamba ni offside. Lakini ukirejea sasa kwenye marejeo, ukitazama namna ambapo alikuwa anatoka Fiston Kalala Mayele wakati mpira unapigwa, Fiston hakuwa kwenye eneo la kuotea kama ambavyo mwamuzi Kibendera aliamuru. Sasa wachambuzi wa soka Tanzania bara hapa wameweza pia kuzungumza baadhi ya maamuzi hayo ya mwamuzi kwamba ilikuwa ni offside au sio offside. Tunafahamu pia Osman Kazi ambaye ni mwamuzi mstaafu ameweza kuchambua tukio hilo, lakini pia Ali Kamwe mchambuzi wa Azam TV naye pia ameweza kugusia. Kwa upande wa mzee wa kipyenga cha mwisho Osman Kazi ameweza kugusia kwamba haikuwa offside bali ni mwamuzi tu alishindwa kugundua kwa haraka zaidi. Lakini Ali Kamwe mchambuzi huyu wa Azam TV ameweza kuandika maneno haya. Ameandika kwamba Fiston Mayele hadi sekunde ya mwisho alipambana kwenye vita yake. Kukosa umakini kwa mwamuzi msaidizi nambari 2 kukamfanya anyimwe bao lake halali la 17 msimu huu. Haikuwa bahati yake, amekosa kiatu, lakini mabao yake yamechangia kwa zaidi ya 30% kuipa Yanga ubingwa msimu huu. Kasi yake pia ya ufungaji imechangia kupandisha jitihada za mzawa George Mpole kubeba kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Well done Mayele. Bwana, mambo yakaisha namna hiyo. Bwana, ukitazama tukio namna ambavyo lilivyo kwa upande wako wewe ambaye unatazama, unadhani ilikuwa ni offside au ilikuwa ni offside halali? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.